Leo kwani nimeamka mapema aje? Saa 5:30. Ah! Tunasikia kichwa ikiwa mzito, nimeamka mapema. Ah. Cha kwanza nishukuru. Baba, nimekuja mbele yako asubuhi ya leo. Asanti kwa kuniamsha. Nimeamka kupigana na shida za dunia, lakini najua lazima nitashinda. Baba, najua unanitayarisha kwa maisha mazuri ambayo inakuja. Najua unataka kunifanya tajiri. Baba, nitakuwa tajiri kama KRG the Don. Nitakuwa na pesa na nitakuwa na ndevu kama Andrew Kibe. Baba, hii mateseko yote nateseka sasa hapa hivi, lazima siku moja nitakuwa na motivate watu. Baba, najua vizuri hata Bill Gates aliteseka kama mimi. Hata Elon Musk aliishi mahali kama hapa. Najua utanifungulia njia zangu. Siku moja lazima nitatengeneza show kama Njugush ya Thick and Thin ambazo nimepitia kwa maisha yangu, na najua utanibariki. Amina, amina, amina. Ah, yes. Aha. Sasa nitafanya aje? Na hika kijangu najua naanza kusikilia baraka zikikuja. Nikipata pesa hivyo, hiyo deal ikiingiana hapa hivi niweke 6 sita. 6 sita ianguke hapo. Ehe. Pale hivyo hapo kuingie home theater itakuwa inatetemesha hii keja yote. Hii side, kitchen itakuwa pale. Kitchen ikuwe pale kwa kona. Alafu hapa tuweke 64 inches screen. Alafu hapa hivi tunaweza weka fridge na microwave. Alafu pia tuweke fan kwa sababu naona mambo itakuwa inachemka. Ah!
Hii kijana inanisumbua sana. Landlord sina wakati mzuri. Kulipa rent ni kitu ya kusumbuana na mtu. Wenzake wamelipa. Wewe, wenzake wamelipa na yeye ni kunikaisha tu rent hapa.
Nakwambia watu. Sasa huyo nani anakuja tena saa hii? Nani ananigongea?
Fungua hapa kijana.
Sasa nani ananigongea mlango saa hii asubuhi? Ah!
Wewe fungua hapa.
Ah, sasa nani wanataka kuniharibia nyumba saa hii tu venye nimeamka umeanza kuniletea stress saa hii tu nimeamka.
Kijana unalala hadi saa 5 kwani nyumba ni yako?
Ah, si yangu lakini hata
Yaani wenzako huko nje wako na stress ya kutafuta pesa hata hawalali. Wewe ni hadi saa 5 unalala.
we shida yako ni nini na kulala? Biblia inatuambia vizuri Mungu atakuwa anapatia watu wake wakiwa wamelala. Shida yako ni gani?
Wewe sidhani uko sawa? Mwezi imeisha umenisumbua sana, leta rent.
Rent gani?
Rent gani? Unaniuliza rent gani? Kichwa yako iko sawa? Hebu fanye hivi kijana. Mwezi imeisha, leta pesa.
Mwezi kwani inaisha aje? Mwezi si niliacha tukiwa date 5, kwani siku zimeenda haraka aje? Date 5, date 6, date 31, 32.
Stop give me pregnant questions. Leta pesa.
Unataka kuniambia mwezi imeisha?
Yes.
Kwani siku hizi siku zinaenda haraka aje? Ama ni juu venye mafuta imepanda pia hizo zinaenda haraka ndio zipunguze bei ya mafuta, zisave mafuta.
Wewe tunasumbuananga na wewe sana. Leta pesa ama uhame.
Hmm?
Eh. Bring money ama uhame.
Sasa hii nyumba yako ndio unakuja kunipigishia kelele landlord. Wewe unajua ma landlord wengi, kwani unanga kazi nyingine unaweza fanya? Surely how you don't have anywhere else you depend to get any money from. Eh?
Hmm?
Unajua hii inafaa kukua asa nini? Hufai kukuja ati kuharass tenants wako. Unajua wewe una break my rule. Unajua mimi naweza kushtaki.
Enda ustaki wenzako hapo wamelipa, kwani ni wewe tu tunasumbuananga?
Do you know you are breaking the law and no one is above the law? You are breaking the law. You are not supposed to amkia. Kwanza sasa hivi venye tu mtu ameamka hata chakula breakfast, ushamwamkia kumfukuza.
Unatoanga wapi nguvu ya kubishana na mimi kijana? Nyumba unafikiria hii ni store? Do you think this is a store?
Zinakaa store yenyewe lakini si huwa lazima unikujiange asubuhi. Hata date leo ni date 2. Date 2 hata siwezi ningoja.
In fact hama. Hatutasumbuana wewe tena. Nitapata mtu mwingine.
Nimekalia deposit.
Deposit gani? Deposit ni umekaa miezi 3 hujalipa. Can you move out?
Toka.
Toa vitu zako.
Wacha nitoe nini?
Toa. Yes.
Nitatoa, nitahama.
Wewe ungekuwa tajiri ungekuwa unaishi Karen kijana.
Si hata niko na nyumba Karen. Niko na nyumba Karen.
Enda uishi kwa hiyo nyumba, toka haraka.
Acha nitoe net worth yangu. Shika, hebu nishikie hapa, nishikie hapa. Shika hizi vitu zote.
Kijana, what is this?
Wewe toka hapa. Unafikiria hizi nyumba zako hata mtu hawezi survive hapa? Hizi nyumba hata kwanza ziko na nini?
Kijana, hata ndio maana huwezi pata pesa ya rent.
Nini? Wacha nihame.
Si ukule hizo nyumba, si ukule, si ukule.
Uko na hii vitu tu.
Uko si kwani si
Hizi hata nikisema nibebe zijilipishie nyumba haziwezi fika.
nini? Si wacha nikakae huko, wacha nikateseke.
Enda nje, enda.
Nimeenda Karen, nimeenda Karen. Wewe wacha nikuambie hivi, wewe unajua mimi nitakuwa motivational speaker, nitakuwa naambia watu vile niliteseka when I was kicked out of my house by a landlord. Utakuwa unaniona kwa TV.
Wewe na kuteseka kwako, enda ukae huko.
Unajua hata akina Bill Gates walianza hivi. Elon Musk walifukuzwa nyumba hivi tu. You know, you don't know tomorrow. Hujui tomorrow.
Tomorrow is yours and your people. Toka kijana, tusisumbuane na wewe ama niite security.
Lakini wache hizo.
Toka uende. Si umejionyesha uko na mafua?
Si mafua kama.
Unaweza pigana na landlord, umekisumbua kiatika wangu sana.
Mimi nakuanga nafanyanga plans.
Toka uende.
Uko serious?
Kwa wapi kufuri? Kijana, tumekuwa tukisumbuana na wewe sana.
Niongeze masaa mawili peke hata siku ni.
Can you move out? Nonsense, nonsensical. Kijana tunasumbuana, atanipea pressure hapa na vile niko muyang.
Sasa nimefukuzwa na landlord, naenda wapi? Naenda wapi? Na venye nimeomba asubuhi. Shida tu zinanifuata tu kila mahali. Lakini najua tu nateseka hivi. I'm one way. When you think things are almost coming to an end, you are just one way to success. Sasa, I have no one, I have no one. Ama sio hata mimi peke yangu nimefukuzwa, hata huyo ni kama amefukuzwa. Oh. Cha niende. Sasa hii ni maisha gani? Nimeanza kuteseka nikiwa hivi mdogo, kabla nifikishe miaka 90 si nitakuwa nimeteseka sana. Wacha nikae hapa, hata hakuna mtu ashaikaa kwa barabara. Si hata watu wa media watakuja wanichukue, wanirecord, Sonko anione, anisaidie. Takuwa nakaa hapa. Hii ni mansion kubwa sana. Kwanza hii hata hii ni roomless. Haina number of rooms. Na hapa hakuna mtu ati anaweza kuitisha ati rent. Maisha ni tamu. Sasa huyo nani tena ananipigia? Lucy.
Hello Kiki.
Hello. Hello.
Kai, niko hapa kwako nakaribia kufika, uko wapi?
Hey. Hebu kuja hivyo, hebu kuja hivi mbele, kuja hivi mbele, hapo mbele utaniona. Nilihama hapo. Sawa sawa, sababu kuja hapo. Haya. Guys, sasa kwani mashida zinanitafutaka kila mahali? Huyu si angetembea siku ingine. Huyo landlord alikuwa anafikiria ati ni mimi analetea stress. Ngoja aone vile nitaomoka, nitaomoka hivi hata kuwa naamini ni mimi. Mrembo umefika?
Eh, nimefika.
Uko aje?
Niko poa, unafanya nini kwa barabara?
Welcome to my hacienda. Si hapa ndio nilihamia.
Hai, like what are you saying? Unaishi hapa?
Si hapa ndio naishi.
Si hapa ni kwa barabara.
Si ndio, si hapa ndio nilihamia.
Like, are you okay upstairs? Like, uko sawa?
Upstairs gani? Si hapa niko ground floor.
I mean, what up with you?
There's nothing wrong. What's up is the sky. Sasa nilihamia hapa, siku hizi naishi hapa.
Hai, hapana. We, I think kichwa yako iko sawa. Unafaa upelekwe hospitali.
Niko very okay, niko very okay, niko very okay. Mimi nilihamia hapa.
Ai, hapana.
Uoni mpaka bedroom hapa hivi ni sitting room na bado ni source of water.
Haya, ah, wewe.
Hapa hivi ni kitchen.
Hai, hapana.
Cheki.
Hiyo yako hapana zi.
Guys, you uliniambia you'll be always with me in times of trouble and times of goodness.
Ai, nimeacha. Leo ndo nimeacha. Acha hata niende.
Usikue hivyo aki walai.
Ai, hapana.
Sasa God have wako wapi tena?
Yo buda kanjo, kanjo huko nyuma buda.
Wako wapi?
Umeshikwa buda.
Wako wapi? Sasa hii ni mashida gani sasa? Sasa kaju.